Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ameyafunga rasmi maonyesho ya 46 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba, na pia ameshuhudia mikataba zaidi ya 10 ikisainiwa ikiwemo mikataba 9 ya uwekezaji kwenye kongani ya viwanda ya Sinotan Industrial Park pamoja na kukabidhi tuzo kwa washindi.
Lakini napenda nirejee mambo machache. Kwanza, inaonekana wazi bado tuna changamoto ya masoko, na hii nazitaka wizara zote upande wa bara na Zanzibar kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki kuweka nguvu zaidi katika kutanzua tatizo la masoko kwa bidhaa za Tanzania. Lakini la pili ni upatikanaji wa vifungashio vyenye ubora. Wengi niliopita huko wanalalamikia sana vifungashio, bei yake kubwa, lakini pia vipatikane na ubora vile vile. Lakini pia niliona kuna changamoto ya elimu ya biashara inahitajika sana, ikiwemo vyanzo mbalimbali vya mitaji. Lakini pia kuna changamoto ya malighafi katika baadhi ya biashara ambazo wananchi wetu wanafanya, ikiwemo biashara ya batiki, lakini pia hata upande wa mafuta ya kupikia kama ambavyo ulieleza Mheshimiwa Waziri. Na kwa hapa nataka kusisitiza taasisi zetu za utafiti zifanye kazi ya ziada, kwa mfano kutafiti mbegu za mafuta ya kupikia ambazo zinazaa zaidi, zinazalisha mafuta zaidi. Lakini pia kwa watafiti wetu pia kuweka nguvu zaidi kubuni mashine kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao na bidhaa mbalimbali tunazozalisha. Kwa hiyo teknolojia za kuongeza thamani, kuongeza uzalishaji, lakini pia kuongeza thamani ni muhimu sana. Lakini pia huko nilikopita nimesikia malalamiko bado ya wafanya biashara wetu kuhusu masharti ya taasisi za umma na hasa zile za taasisi za rekebu za ubora na viwango. Lakini kama ulivyosema Mheshimiwa Waziri, zipo pia changamoto za kisheria. Napenda nisisitize wito wangu nilioutoa katika maonesho ya mwaka jana kwa wazalishaji wetu nchini kwamba mzingatie kanuni za ushindani katika soko, ikiwa ni pamoja na kuheshimu mikataba na kuzalisha bidhaa bora na za viwango vya hali ya juu. Ongezeni uzalishaji wa bidhaa ambazo zina mahitaji makubwa nchini kama sukari, mafuta ya kupikia, unga wa ngano na bidhaa za ujenzi, mabati, nondo na saruji. Mimi naamini kwamba tukidhamiria tunao uwezo wa kujitosheleza kwa matumizi ya ndani na pia kuzalisha ziada ya kuuza nje ya nchi. Nchi yetu ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, pamoja na Umoja wa Afrika. Pamoja na jitihada za kuondoa ushuru wa forodha na kuweka vivutio mbalimbali ili kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha bidhaa za nafaka, nyama, samaki, matunda na mboga mboga, bado kiwango cha biashara yetu katika masoko ya kikanda iko chini ya 20%. Kwa hiyo napenda niwasihi wa Tanzania tutumie fursa hizi katika kuongeza wigo wa masoko ya bidhaa zetu, ikiwa ni pamoja na kujipanga kikamilifu kuuza katika eneo huru la kibiashara la Afrika ambalo lina takriban watu bilioni 1.3. Na hapa mkurugenzi mkuu wa TanTrade na wizara zote mbili, upande wa bara na visiwani, Mkatoe elimu zaidi ya masoko haya kwa wafanyabiashara wetu ili waweze kuchangamkia na kunufaika na fursa hizi. Jambo la tatu, ninaitaka Wizara ya Uwezeshaji, Uwekezaji, Viwanda na Biashara mkafanye jitihada za makusudi kubaini vikwazo vya kibiashara visivyo vya kiforodha vinavyokwamisha biashara kati ya Tanzania na nchi nyingine za bara la Afrika na hasa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC visivyoendana na sheria au makubaliano yetu. Ninaitaka wizara ishirikiane na wafanyabiashara pamoja na taasisi ya sekta binafsi TPSF kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa taasisi zote za umma kurahisisha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji hapa nchini. Fuatilieni kwa karibu kuona kama kweli urasimu, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa vibali mbalimbali vya biashara au uwekezaji nchini, tuhakikishe urasimu unaondolewa kama ilivyoainishwa katika mwongozo wa kuboresha mazingira ya biashara, nadhani mnaita blueprint. Na wafanyabiashara, mjisikie huru katika nchi yenu, na waomba mtoe taarifa kuhusu changamoto ambazo bado mnakumbana nazo, iwe mamlaka ya mapato, shirika letu la viwango, BRELA, TMDA na idara nyingine zote za serikali. Mfanye hivyo ili tuzivalie njuga.
The third category, Agricultural and Livestock Technology Exhibitors. Third winner, Tanzania Official Seed Certification Institute. Second winner, Tanzania Agriculture Research Institute. The winner to this category is Suma JKT. May I request Suma JKT to collect the trophy. Category ya nne, Food and Beverage Exhibitors. Third winner, Chaibora Limited. Second winner, Tanzania Coffee Board. First winner to collect the trophy, Asas Dairy Limited. Tunaenda category ya pili, Real Estate Construction and Building Related Materials Exhibitors. Mshindi wa tatu ni Tanzania Building Agency. Mshindi wa pili ni Watumishi Housing Company. Mshindi wa kwanza ambaye pia atakuja na kuchukua trophy yake hapa mbele ni Property International Limited. Naomba tumpigie makofi. Category ya tatu, Agricultural and Livestock Technology Exhibitors. Mshindi wa tatu Tanzania Coffee Board. Mshindi wa pili Asas Dairy Limited, na mshindi wa kwanza ni Suma JKT.
Suma JKT tumejipanga kuendelea kufanya vizuri zaidi, na hivi ninavyosema kwa sababu tayari tunaenda sambamba na sayansi na teknolojia. Bidhaa zetu tunaendelea kuziboresha kila wakati, na tunawaahidi Watanzania kwa maonesho yajayo ya mwaka ujao, tuna uhakika tutaleta bidhaa ambazo ni bora zaidi ya hizi ambazo tumezionyesha kwa maonesho ya mwaka huu.
Tumekuwa washindi wa kwanza katika bidhaa za kilimo pamoja na ufugaji na bidhaa zinazofanana na hizo products zinazotokana na mifugo. Napo tumekuwa wa kwanza. Kwa hiyo tumefanya vizuri, ukizingatia kwamba kama ilivyoelezwa hapo na mkurugenzi mtendaji kwamba nidhamu yetu ndio imetupelekea kufika pale, lakini usimamizi uliodhabiti na uongozi bora huwa unatokea matokeo chanya kama yale. Vile vile kuna ukiangalia kwa mfano kama bidhaa mbalimbali kulingana na banda letu waliotutembelea wengi Wamekubaliana na sisi kwamba bidhaa kama furniture zimefanya vizuri sana. Biashara kama matrekta na vifaa vinavyofanana na hivyo, yani na maana ya farm implements